Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
KZZS KZZS Kiwa Zigzag Story on Kismat Online TV. Zigzag Story. Zigzag Story.
Oh yes, mtazamaji wa Kismat Online TV, kama kawaida basi taarifa mbalimbali zinapokuwa zimetokea katika maeneo yote kwenye hii sayari inayoitwa dunia, tunapozinasa tu mujarabu kabisa tunakuwa tunakufikishia na wewe upate kufahamu ni kitu gani kinaendelea. Ishu kubwa sasa hivi ni kuhusiana na kesi ya Zitto ambayo imeahirishwa siku ya Jumatatu, lakini kikubwa ambacho kimeelezwa ni kwamba Zitto ambaye yuko kule nchini Marekani inasemekana kwamba aliugua ghafla na akashindwa kusafiri kuja kuhudhuria hiyo kesi yake. Sasa ni nini kinaendelea? Ni kwamba mdhamini wa mbunge wa Kigoma mjini kupitia ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe ameieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwamba mbunge huyo ameshindwa kufika mahakamani siku ya Jumatatu Februari 10, 2020 baada ya kuugua ghafla akiwa nchini Marekani. Mdhamini huyo Ray Kimbita ameeleza hayo mbele ya hakimu mkazi mkuu Haruna Shahidi wakati kesi hiyo ilipokuja kwa ajili ya kutolewa uamuzi kama ana kesi ya kujibu au la, baada ya upande wa mashtaka kufunga ushahidi. Na mnukuu hapa: mshtakiwa yuko nje ya nchi. Jana niliwasiliana na Nasoro Mansuri ambaye yuko naye baada ya kunipigia na kunieleza kwamba amelazwa katika hospitali ya Leesburg nchini Marekani. Alikuwa ameshakata tiketi kwa ajili ya kurejea nchini ili ahudhurie kwenye kesi. Kutokana na kuugua kwake, madaktari wamempumzisha kwa siku 10, amedai Kimbita. Wakili wa serikali mwandamizi Nasoro Katuga amedai kwamba mshtakiwa anapokuwa nje ya nchi ni jukumu la mdhamini wake kujua alipo. Kitendo cha mdhamini huyo kupigiwa simu na mtu mwingine ina maana hajawasiliana na mshtakiwa na hajui alipo. Atakaporudi aeleze mahakama sababu za kutokuwasiliana na mdhamini wake pamoja na uthibitisho wa kuugua, amedai Katuga. Kwa upande wake, wakili wa utetezi Steven Mwakibolwa ameiomba mahakama kumpa muda ili mshtakiwa huyo aje kueleza ni kwa nini hakuwasiliana na mdhamini pamoja na kuwasilisha nyaraka zinazoonyesha kuwa ni mgonjwa. Baada ya kueleza hayo, hakimu Shahidi aliahirisha kesi hiyo hadi Februari 18, 2020 na kumtaka mdhamini huyo kujitathmini kwa kuwa ameshindwa kujua mshtakiwa alipo. Katika kesi ya msingi, Zitto Zuberi Kabwe anakabiliwa na mashtaka matatu ya uchochezi akidaiwa kutenda makosa hayo kati ya Oktoba 28, 2018 katika mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika katika ofisi za makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo. Hiyo ni taarifa moja ambayo tumeinasa leo na tukasema tukufikishie Mtanzania na mtazamaji wa Kismat Online TV popote pale ulipo.
KZZS KZZS Kiwa Zigzag Story on Kismat Online TV. Zigzag Story. Zigzag Story.
Lakini taarifa nyingine inayohusu swala zima la michezo, ambapo nguli wa mpira wa miguu Abedi Pele imeelezwa kwamba anahisi aibu kutoka nyumbani. Ni kwa nini? Sikiliza hii tukufahamishe. Aliyekuwa mchezaji soka maarufu wa Brazili Abedi Pele anahisi aibu kutoka nyumbani kutokana na hali mbaya ya kiafya. Mchezaji huyo maarufu wa soka nchini Brazil na ulimwenguni kwa ujumla hayuko radhi kutoka nyumbani kwake kwa sababu hawezi kutembea bila usaidizi, mwanawe amesema. Bingwa huyo mara tatu wa kombe la dunia alijipatia sifa za kuwa mchezaji bora zaidi wa kandanda. Alipelekwa hospitalini akiugua maambukizi ya mkojo mwaka uliopita. Pele mwenye umri wa miaka 79 amekuwa na tatizo la nyonga yake kwa muda mrefu sasa, na sasa anahitaji magongo ili kumsaidia kutembea, huku shughuli zake nyingi za umma akizifanya akiwa katika kiti cha magurudumu. Na mnukuu mwanaye hapa anayeitwa Edinho amesema kwamba baba yake anahisi aibu na anapendelea kujitenga na watu. Pele alifunga jumla ya magoli 1281 ikiwa ni rekodi ya dunia katika mechi 1363 wakati wa kipindi chake cha miaka 21 katika kandanda, ikiwemo magoli 77 katika mechi 91 akichezea timu ya taifa ya Brazil. Hali yake ya kiafya imekuwa ikitia wasiwasi katika miaka hivi karibuni na alifanyiwa upasuaji wa tezi dume 2015 baada ya kulazwa hospitalini kwa mara ya pili katika kipindi cha miezi 6. Na mnukuu mwanaye hapa kwa mara nyingine anasema, fikiria yeye ndiyo mfalme, alikuwa mtu wa kuvutia kila wakati na leo hawezi kutembea vizuri, alisema Edinho. Anaona aibu, hataki kwenda nje, hataki kuonekana ama kufanya kitu chochote kitachomtaka yeye kutoka nje, ni dhaifu. Alifanyiwa upasuaji wa nyonga na hakupata muda mzuri wa kupona. Hivyo basi ana hili tatizo la kutembea, kitu ambacho kimemsababishia shinikizo la akili. Mwezi Juni ataadhimisha miaka 50 tangu ashiriki katika kombe la dunia ambalo alishinda nchini Mexico na kile kilichoaminika na wengi kuwa ni timu bora zaidi duniani.
Mtazamaji wa Kismat Online TV, namna hiyo niweke nukta hapa katika habari hizi kwa siku nzuri ya leo. Endelea kutufuatilia wakati wote, mara zote. Kumbuka tu kushare, kulike na kucomment taarifa zetu mbalimbali zinapopanda hapa, ili uwe wa mwanzo kabisa kufikiwa nazo kila wakati.
KZZS KZZS Kiwa Zigzag Story on Kismat Online TV. Zigzag Story. Zigzag Story.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.